Congrats, ulipewa state recommendation.
Yeah, man.
Una feel aje?
Bugo bu. Kwanza na feel nikiwa aire kwa mawingu ya juu kabisa, 27,000 feet above sea level, cloud number 9. The higher you go, the higher I go, higher we must be, and the higher we must be, the higher we are. Tuko juu kabisa, nasikia vifiti sana rasa.
Ulikuwa umeexpect utapia kwa hiyo list?
Ah, sikuwa na expect kitu kaa hiyo. Hata bado saa hii nikaa niko bado gizani. Juu sina rada, juu sikutokea hata hizo area ati Kasarani, sikutokea State House ike kila nchize, lakini nikapata manzi kwa hiyo list ya mtu so tatu, jina yangu ni namba 51. Sija believe yeah, respect Saja, na of course I salute you. We ni mgreat. Orezo unye, asante sana manzi. Recognize kamwili kaa kajo ni Saja na manzi. Blessed. Hiyo miaka 5 chapia mayouth man works. Venye tu tulibonganga mambo ikuwe aire. Na pia hiyo award yangu jo, pia sina rada kwenye iko na najua nitaikujia maybe tutamaliza mwaka na yeye, tutageuza mwaka ukinipatia Rasta. Rasta president. Big up yourself.
So kurecogniziwa, do you think mostly wanapeanga wale watu umefanya kitu, umechange society, umesaidia watu, vitu kama hizo.
Yeah.
Mostly unaona ni kama reason yao kurecogniziwa ni gani?
Na reason yangu ya kukuwa recognized, mimi venye naangalia ni kitu ni juu mimi bado niko vile vile. Mi ni mhumble, mi na deal bado na mayouth man wenye wako down. Alisema gava yake ni ya mayouth man. Na kaa na deal na mayouth man. Yenyewe naona hiyo ndio ni kitu imefanya nikuwe recognized. Mayouth man pia wananitambua na watetea hapa kule. So wakijua mayouth man na watetea, lazima pia ni recognize kama youth ambassador hapo, na mambo inakuwa luelala.
Hiyo unaona itakuchange aje kama presenter, as a person? Unaona itakuja na effects gani hizo?
Itakuwa mna effects mob sana. Itakuwa mna zile effect, kuna majob mob sana labda zilikuwa zinanihata za macorporate na bro. Labda saa hizi zitaanza kukua through. Labda nitoke hapa juu ya mawe manzi pia. Si ati nimekatinga, bado niko juu ya mawe ndio mnaniona Rasta people. So nadhani pia kaa ni corporate. Nachapiana na unye, usinibebe hivyo. Nileta works. Nikuchapie kiworks ki State House mentation. Hii sio design. Na hope zikuwa hizo works.
2017 imekuwa mwaka fiti sana kwako.
Yeah man.
Ulikuwa umeinteract na unye mara kadhaa, umeachieve ma dreams zako kadhaa.
Yeah. Yeah.
Unaweza aje sum up 2017 aje? Unaweza sema 2017 ilikuwaje? Is it the best year umekuwa nayo ama unangoja mengi?
2017 naweza sema so far, kutoka nikuwe presenter, naweza sema so far ndio imekuwa idol kwangu juu wenyewe kumeet Orezo wa Kenya sio kitu ya mchezo. Watu wengi sana wanatamani, lakini kumfikia ni inakuanga bado ni so. Unaona hii mwaka favor ya Saja kwangu imekuwa excess zaidi, na nina hope next year 2018 hiyo ndio itakuwa sasa ya kuomoka kabisa vile serious. Hiyo man,
Message yako kwa mafans Christmas?
hiyo man, mayouth man, mafansi wangu wote ndio ako ka Chris kamewadia kana come through. Ningetaka kwanza, kitu ya kwanza, ukihondoliwa usihondoliwe ati yako yote ujisahau, hondoliwa polepole nani, ujue Januari bado inakuwa. Kama umepata kamshande kako ka Disemba, ujue ako ka Disemba ndiko kanalipa nyumba Januari, ako ndio kanalipa school fees Januari, ako ndio mtakula Januari, ako kamshahara kote ka Disemba bado niko utajiholda nako hii Christmas. So lazima ukapange kakue luelala. Matoto is usianike Disemba ovyo ovyo, utapigwa kuni.
Baada ya miezi ingine 9, kitu mwezi wa 8 2018, mtu wangu umeleta kambegu, so anika polepole nani. Maboys, msinyanyue watu ovyo ovyo, hata kama mwaka ijakuwa fiti kwako, hujafanikiwa Rastaman, haujapata kanyamu kutoka Januari mpaka saa hii ni Disemba. Usinyonge mtu ule mtu amehaswa amehanga mwaka mzima, amesundasunda kitu yake ndio ajiholdo Disemba, alafu wewe sasa ati unamgojea juu hukupata. Cool down Rasta. Saja ndiyo upanga mambo ya mtu, anaweza kupangia maybe 2018 kataanza Januari kwako kakiwa luelala. Na of course madere wote wale wanaendesha magari, hii ni msimu wa festive. Manzi mkuwe idle, hizi barabara sio zetu, we are just passers. Unaweza pass vibaya, upige chini ujipate umepass mpaka kwa baba direct. So unakaa rada kwa baro, usiendeshe dinga kaa umeholdoliwa. Usibebe matoto isitena waanze kukuchocha ati kukuguzaguza. Unaanza kujisahau, unaendesha gari unasikia ni wapi pande gani nini, kidogo kidogo mko chini. Ni festive season, kaa rada nani. Januari tunakuhitaji, mambo kwako ikuwe lualala. Na kwa kila mtu manze, I wish you a night of Christmas. Wanna wish you a night of Christmas. Wish you a night of Christmas. I wanna wish you a night of Christmas and a night New Year. Yes, I Kurugushu ku wagwan.
Wagwan. Noma sana.